Hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu? Endelea.
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninakumbuka Bwana akaanza kunifundisha namna ya moyo wa mwanadamu ambavyo unaweza ukaishi na ukaenda jehanamu ingawa unamtumikia Mungu, ingawa unaimba, ingawa unahubiri, ingawa unatoa sadaka. Nisikilize kwa makini. Unaposoma kwenye hiki kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kulikuwa na watu wawili, watoto wa Adamu hawa. Ilivyofika wakati wa kutoa sadaka, kikawaida kila mmoja anatoa sadaka sawa sawa na kipawa alichojaliwa na Mungu. Sasa hapa nisikilize. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba labda Kaini Mungu alimkataa. Alimkataa kwa nini? Swali la kujiuliza. Kwa sababu ninaposoma Biblia sioni kama Kaini alitenda dhambi wakati anakwenda kutoa sadaka. Sioni, si ndio? Na Habili, kwa nini Habili alipokelewa na Mungu na sadaka yake ikapokelewa? Nisikilize mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo wa mtu na huwa anabariki moyo wa mtu, sio maneno ya mtu, si ndio? Na wala sio sadaka. Sadaka pamoja na moyo. Kwa mfano, Bwana akaniambia utofauti wa Habili na Kaini. Kaini alikuwa na moyo wenye ukaidi ndani yake, lakini Habili alikuwa na moyo wa unyenyekevu ndani yake. Sikiliza, akaniambia hivi, mwanadamu ukimwona mpaka anaenda kutenda dhambi, uasi ulianzia ndani yake. Na ndio maana kwenye kitabu cha Biblia inasema hivi, Biblia ya kwamba dhambi huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kabla ya kutenda dhambi, mtu huwa anaanza kwanza kumkosea Mungu. Kwa hiyo Kaini alikuwa na moyo wa ukaidi, alikuwa na moyo wa uasi, alikuwa amekwisha kumwasi Mungu. Na ndio maana hata baada ya kushauriwa na Mungu kwamba hii dhambi unatakiwa kuishinda, hakusikia. Sijui unanielewa? Bwana akaniambia hivi, watu wengi wako kanisani, wako huko nje, tatizo ni mioyo yetu. Unaweza ukawa huko kanisani lakini una moyo mbaya kuliko hata yule ambaye hayuko kanisani. Kabisa, nakwambia. Hivi ni kwa nini ulishawahi kusikia kuna mtu mwingine, kwa mfano mimi nilishawahi kuota ndoto nikiwa sijaokoka kabisa. Lakini juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananisimulia namna alivyookoka. Alifuatwa na Mungu akamwambia ya kwamba wewe okoka, utaokoka uende na mahali fulani. Kwani alikuwa na Mungu wakati anasemeshwa? Hakuwa na Mungu, lakini Mungu akamwambia aokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia ya kwamba ubaya wa mtu na uasi wa mtu unaanzia ndani ya moyo wake. Na ndiyo maana hata Kristo mwenyewe alisema atakapokwenda mbinguni akirudi, atarudi kufanya makao ndani yetu, yani ndani ya moyo wangu, kwenye kilindi cha moyo wangu. Sasa nisikilize, anawezaje Yesu kuja kufanya makao ndani yako ikiwa kwenye moyo wako kuna uchafu? Ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nisikilize kwa makini. Watu wengi wamekuwa wakimuita Mungu na haitiki. Ni kwa sababu kuna mwanadamu ambaye umembeba.
au stahili ya maisha yako haifanani na mpango wa Mungu katika maisha. Na ndiyo maana hata Biblia akaniambia hivi kwenye kitabu cha Kutoka, wakati anataka kuwapa ili waweze kumwabudu Mungu katika kweli, aliwapa amri. Na hiyo amri, na hizo amri ziko 10. Lakini amri 4 ndizo zinazonihusu mimi na Mungu. Hizi zingine 6 zinanihusu mimi na mtu. Sijui unanielewa. Hivi kati ya 6 na 4 zipi nyingi?
6.
Kwa maana nyingine, Mungu ukitaka upatane naye, patana kwanza na jirani. Na ndio maana akasema huwezi ukasema unampenda Mungu halafu watu wenzako huwapendi. Huo ni uongo. Siku moja akaniambia ya kwamba Esther, ukitaka kukaa na mimi na mimi nifanye makao ndani yako kila siku, pambana kumshinda jirani yako. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni yule mtu anayekuuzi kila siku. Hebu sema ni yule anayeniuzi kila siku.
Yes. Ni yule anayeniuzi kila siku, jirani yangu.
Huyo ndio. Na ndio huyo nimeambiwa nifanyeje?
Ni
Hebu nyosha mkono hivi kama unampenda adui yako, jirani yako. Usije ukasema jirani yako yule unayempenda alafu useme ni yule sio jirani yako. Unanielewa? Yule sio jirani yako. Mungu anatufundisha tuwe na upendo wa sisi kwa sisi. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema alikuja duniani kwa waliopotea, akatoa uhai wake. Tena anatuita sisi ni marafiki zake. Ni kwa nini anatuita marafiki zake? Lakini kikawaida dhambi ilinitenga mimi na Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema hivi, Mungu kwa upendo wake anatabiri Isaya. Mungu kwa upendo wake analituma neno lake kwa watu wote. Tena neno la Mungu linafananishwa ni kama mvua. Unanielewa? Mvua jamani ikianza kunyesha hapa, nisikilize, ikinyesha hapa maana yake itanyesha mpaka na kwenye mapori yote, si ndio? Sasa kuna sehemu zingine itanyesha, haijalishi ya kwamba hapo kuna kinyesi cha ng'ombe, mvua itafanyeje? Jamani mnanielewa? Itafanyeje?
Itanyesha.
Ukiwa unatembea barabarani itakunyeshea, si ndio?
Itanyesha. Ndio.
Kuna kinyesi cha mtu chooni,
Itanyesha. Inanyesha bana.
kwa mtu mwenye dhambi na asiye na dhambi inanyesha, si ndio?
Inanyesha tu.
Akaniambia hivi, ni lazima usiwe na upendo wa kubagua.
Yes.
Na hii imekuwa sababu ya watu wengi, hata wale wasioamini, tumeshindwa kuwapa ushauri au tumeshindwa kuwahubiria na kuwaeleza namna kanisa lilivyoumbiwa upendo kutoka kwa Kristo. Na ndio maana tumeshindwa. Sio, unanielewa? Watu wengi hawana tabia ya upendo ingawa wako ndani ya Kristo, ingawa ni watumishi wa Mungu. Nisikilize, nikitaka kujua wewe kweli una Mungu, nitachunguza mambo muhimu yafuatayo. Nisikilize. Jambo la kwanza, upendo. Una upendo kiasi gani kwa ajili ya wengine? Jambo la pili, kweli wewe unatengeneza amani na wengine. Sikiliza, amani na watu wengine unatengeneza wewe. Usisubiri aje mtu kukutengenezea amani na mtu mwingine. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba na huo ndio utakatifu. Kuwa na bidii, kuwa na amani na watu wote. Si ndio? Unatakiwa kuwa na amani na watu wote. Biblia haizungumzi niwe na amani na mchungaji wangu tu kwa sababu ananiombea, niwe na amani na muimba kwaya mwenzangu tu kwa sababu naimba naye. Hapana, ukisikia neno upendo, tunatakiwa tuwagaie watu wote na tena tujitoe kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi leo nina kitu nataka kusema. Hebu sema, nina kitu nataka kusema. Mimi nataka kitu fulani, nataka kukifanya kitu kimoja. Si tuna upendo? Kuna Wasukuma hapa wapo wengi sana hawajaokoka, si ndio?
Ndio.
Na hapa wapo watu wengi sana wenye kipawa cha kwenda kuhubiri, si ndio?
Wangapi mko tayari kwenda kuhubiri? Nyoosha mkono basi. Uko tayari kwenda kuhubiri? Kwa sababu hatuwezi kwenda kwa mkutano mzima. Nataka kitunga cha sadaka. Nataka kitunga cha sadaka. Au aje mchungaji mmoja apokee sadaka. Hatuwezi kwenda wote kuhubiri, si ndio? Jamani, mbona tena mmenyamaza? Nimegusa pabaya.
Pabaya hapo.
Mimi najua we umebarikiwa, una pesa hata 200. Mimi nataka wiki lijalo watu wasambae wainjilisti kwenye vijiji wakahubiri. Sasa wataenda hata kunywa maji hakuna. Jamani, naombeni basi jamani sadaka. Mchungaji, naomba sadaka. Hiyo isichanganywe na zingine, si ndio? Haya, naomba sadaka. Na nyinyi mnaonitazama, naomba sadaka siku ya leo kwa ajili ya kupeleka injili. Nataka twende huko kijijini kabisa, tutawatuma wainjilisti waende.
Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji tupate sadaka ya injili, sawa sawa?
Amen.
Mwambie jirani yako tunatoa sadaka.
Tunatoa sadaka.
Nataka watu 10 wenye 5,000 hapa. 5,000 ya kwanza kwangu. Watu 10 wenye 5,000, 5,000 ya kwanza kwangu.
Yes.
Mchungaji Selemani, watu 10 wenye 5,000 ya kwanza kwangu. Ukiwa rafiki wa mchungaji una kazi. Naam.
Ni upendo wa jinsi gani? Mtumishi wa Mungu amevua viatu vyake. Hebu mwangalieni, amevua viatu vyake. Amevua viatu vyake, amebaki na soksi. Hebu oneni mtu anavyompenda Mungu. Halafu mtu mwingine anasema sina cha kutoa, vua hata suruali. Msicheke, serious. Ni kitu cha ajabu hiki.
Amen.
Paulo, mpe maiki mchungaji aendelee.
Jamani, nataka watu 10 wenye 5,000 hapa tusikawie.
Nataka nikuombe. Leta mkono wako.
Haleluya. Viatu vimerudi kwa shilingi 10,000.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako.
20,000, 20,000. Jesus.
Kupitia yeye injili iende mbele. Fanya agano naye yeye na watoto wake. Sante kwa sababu nimeona moyo wake. Na wewe Mungu ninaamini umeuona. Kwa jina la Yesu mbariki, muongeze kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Jamani, mshangilie Bwana wetu Yesu. Hakuna haja ya kuacha kutoa. Ikiwa mtumishi ametoa viatu, tunahitaji na wewe uonyeshe moyo wako wa kumpenda Mungu. Bado tunahitaji watu, bado tunahitaji watu. Mchungaji pale katoa shilingi 10,000, mchungaji 5,000, viatu vimerejeshwa kwa shilingi 20,000. Haleluya. Bado nahitaji watu 10 wenye 5,000 5.
Huwezi kusema huna cha kutoa. Huwezi kusema huna cha kutoa.
Nataka watu 10 wa 5,000 5.
Shida ni moyo.
5,000 kwa mama hapa, makofi kwa Bwana Yesu. Baba umeleta shilingi ngapi? Unanikabidhi mimi. Shilingi ngapi? Makofi kwa Bwana Yesu, kuna 2,000 naitaka. Haleluya. Jamani, haleluya. Bado nataka watu 10 hawajafika bado. Makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Pastor Selemani, usiniangushe, wewe ni rafiki yangu. Ukiwa rafiki wa mchungaji una kazi. Pastor hapa. Niliwahi kufundisha somo moja nasema mjue sana Mungu wa baba yako. Sisi ni viongozi, wazee wanatusoma huko.
Watoto wanawatazama.
Jamani, haleluya. Pastor Selemani, naomba uniambie unatoa shilingi ngapi? Yaani hainaga kutulia. Hii hainaga kutulia mzee wangu. Pastor Miki wakati anafikiria, niambie babangu.
Waimbaji wote nyinyi ni watumishi wa Mungu, nataka kuona.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Waimbaji wote hebu naomba msimame.
Jamani, haleluya.
Waimbaji wote naomba msimame.
Simama waimbaji.
Msikwepe, msikwepe.
Simama waimbaji.
Haya, nataka sadaka kwa waimbaji. Sisi ni watumishi wa Mungu, leta sadaka.
Unaleta kwangu, naleta kwangu alafu naona.
Leta sadaka.
Shilingi ngapi mama?
Makofi kwa Yesu. 1000 kwa mama hapo. Shangilie Bwana Yesu jamani, kutoa utoi hata makofi haupigi. 1000 kwa mama hapa. 1000, 1000 hapo. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Mama shingapi? 2000 kwa mama, makofi kwa Yesu. 1000 kwa mama. Sasa nafungulia koki mwenye mama, mbona unapeana na karatasi? 1000 kwa mama hapa, naitaka hiyo hela. Makofi kwa Yesu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. 1000 kwa mama hapa. Changamka. 2000, 1000. Makofi kwa Bwana Yesu. 1000. Changamka, leta hiyo hela. Leta hiyo hela tuendelee na injili. Oh, kimbia haraka. Jamani, mtumishi wa Mungu siku moja akasema hivi, tukifika mbinguni Yesu akatangaza kila mmoja hela alitoaga kwa kanisa yake ndio matumizi kwa ufalme. Utatoboa wewe? Atalaki umefikisha? Kimbia basi, kimbiza hiyo hela. Shilingi ngapi? 10,000 kwa mama hapa, makofi kwa Bwana Yesu.
Mtumishi wa Mungu, siku moja nilichukuliwa katika roho.
Haleluya. Ndio.
Nikapelekwa kule kwenye mji mtakatifu unaotarajiwa.
10,000 kwa baba hapa, makofi kwa Bwana Yesu. Ha?
Nilishangaa sana.
Hii unataka change?
Niliona nyumba zinajengwa ni za dhahabu, nikapewa lile neno linalosema hazina ya mtu ilipo na moyo wake Si ndio?
2000 ulipo. Ndio.
Na akasema toeni. Wakati Yesu anazungumza kwa habari ya yule mwanamke aliyetoa vyote.
1000 kwa baba hapa. Wakati mama anaongea, kimbiza hela, kimbiza hela hapa.
Umenielewa?
Amen.
Akasema hivi Yesu mwenyewe kwa maneno yake ya kwamba huyu mama ametoa kuliko vyote kwa sababu ametoa senti ya mwisho.
Ndio.
Akawaambia, jiwekeni hazina yenu mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu.
Ndio. Ndio.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Nisikilize, wewe ni mtu hapo ulipo, siku moja huu mwili unaong'ang'ania kuvalisha nguo ya gharama utoi sadaka, utauvua, utauacha kwenye mavumbi.
Ndio. Ndio.
Huo mwili unaoendesha magari makali kanisani utaki kutoa, utakuwa chokola mbinguni, maana huna nyumba.
Ye. Mwambie sitaki kuwa chokola. Sema sitaki kuwa chokola.
Nakwambia utakuwa chokola.
Kimbiza hela sasa, kimbiza hela kama hutaki.
Huwezi kusema huna cha kutoa, huwezi.
2000.
Siku moja tulienda mahali na baba. Nisikilize nikupe ushuhuda. Mama mtu mzima, ikatangazwa sadaka. Ni mama alikuwa ni mtu mzima. Alivua kanga yake, mimi nilimuonea huruma, inakaribia kutoboka, halafu analia. Akaja akaitoa. Nisikilize kwa ushuhuda. Baada ya hapo yule mama maisha yake yalibadilika, yeye na uzao wake, kwa sababu alitoa ndicho alichonacho.
Haleluya. Amina. Amina.
Toa, na ndio maana tunaimbaga toa toa ndugu ulicho nacho. Si ndio tunaimbaga hivyo?
Amen.
Sasa unafikiri sadaka ina kipimo?
Mama Pastor Selemani ameleta rafiki yangu.
Mungu ambariki sana mchungaji.
Kaleta 5,000. Makofi kwa Bwana Yesu. 2000 kwa mama hapa. Jamani, kimbiza hela, kimbiza hela. Kimbiza hela tuondoke hapo. Haleluya. 1000 kwa mama, 1000 kwa mama.
Nataka sadaka ya kwenda kuhubiri huko huko vijijini.
Mama ahadi lini?
Wapo watu wengi wanataka wakahubiri lakini hawana.
Naitaka sahihi. Haleluya. 1000 kwa mama. Change. Aya, 1000 kwa mama hapa, 1000. Mama hapa 500. Makofi kwa Yesu. 2000. Jamani nataka hela, hela bado haitoshi.
Na wewe unayenitazama kwenye Bado Kuna Ushindi TV, Esther Masanja TV, unayenitazama, nikuombe tu ushiriki pamoja na sisi kupeleka injili.
Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio.
Wapo wainjilisti wengi hapa, wapo wengi sana wainjilisti, lakini wakati mwingine hawawezi kutembea mpaka mbali, basi wanataka hata wapelekwe na pikipiki.
1000 kwa mama hapa. Amen.
Wakimaliza kuhubiri warudishwe jamani, sio mpaka warudi wamevimba na miguu na sisi tumekaa. Si tukahubiri basi kwa 1000 yetu hiyo.
Makofi kwa Bwana Yesu. 1000 inakuja. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi wanasema wataki kuwa machokola? 2000 kwa mama, makofi kwa Yesu. Tunahitaji hiyo pesa ikuje ipeleke habari njema. Sema inapeleka habari njema. Sema inapeleka habari njema. Haya, leta hiyo hela. Kimbiza hiyo sadaka yako kwa Bwana.
Si nimezungumzia upendo.
Kimbiza sadaka yako kwa Bwana.
Tuwaonee huruma ambao wameng'ang'ania kwa waganga, wakati ukweli ni kwamba hakuna maana.
Kimbiza hiyo sadaka yako kwa Bwana. Ndio.
Ndio maana nimezungumza kwa habari ya kuwapenda wengine.
Kimbiza hiyo sadaka yako kwa Bwana.
Tuwapende na tuwaonee huruma walio nje ya Kristo. Tuwaonee huruma. Ni wanadamu wenzetu, Mungu bado anawataka na Yesu yuko karibu kurudi. Wakienda jehanamu, tutaulizwa sisi ambao tulijua kweli lakini hatukufanya kwa ajili ya wengine. Tutaulizwa. Yesu yuko karibu kurudi. Kuna watu huko porini injili haijawafikia kabisa.
Ndio. Asante mama, 1000 kwa mama, 1000 kwa mama.
Haijawafikia. Lakini wapo vijana wenye nguvu wanaweza wakaenda wakapeleka habari njema huko.
2000. 2000 mama kaleta hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mchungaji tuishie hapo baba.
Ngoja mama hesabu hiyo alafu tujue kama ni ya kuadjust tu adjust.
Okay. Yes.
Haleluya.
Mtanidai 50,000 hapo.
Sikiliza watumishi wa Mungu, tuambie hakuna injili kama hii, sawa sawa.
Mchungaji, mchungaji, naongezea 50,000.
Amen. Anaongeza 50,000 mama, makofi kwa Bwana Yesu. Yeah. Haleluya. Sikiliza nakwambia, utafika mbinguni utakutana na wenzao wanakaa kwa magorofa, kwa malumalu, wewe uko kwa kajumba kanyasi. Hey, mtumishi mmoja akasema kama ikitangaza kila mmoja alitoa ile pesa aliyotoa kwa kanisa yake ndio bajeti ya ufalme. Kuna watu hapo watalalaga njaa mbinguni, na mimi za kwangu sikupeani, sikupi.
Na mbinguni hatupeani kila nafsi.
Hatupeani, kila mmoja na za kwake. Kwa hiyo hautaki kufanya uwekezaji, utakulaga hasara. Alafu saa hiyo utakuwa umechelewa. Kwa sababu
Jamani, ukinikuta nina gorofa usishangae.
tena sasa kwangu
Tena la dhahabu.
Haleluya. Jamani, haleluya. Unajua kuna watu kutoa nafikiri kama vile anapoteza. Hatupotezi kwa Bwana. Tunapanda mbegu. Sema tunapanda mbegu. Sema tunapanda mbegu. Na Biblia inasema apandacho mtu ndivyo atakachofanyaje?
Utakachovuna.
Hauwezi ukapanda mahindi ukatarajia kuvuna maharage. So umepanda mahindi utavuna nini?
Hamna hiyo. Mahindi.
Kwa hivyo ukipanda mbegu moja tarajia kuvuna ngapi? Biblia inasema moja ya 30, moja ya 60, moja ya 100. So mimi nimechagua kupanda moja ya 100, sijui wewe umechagua kupanda moja ya ngapi? Haleluya. Manake nikipanda moja ya 100, kila moja ikizalisha 30, manake ni 100 mara 30, ngapi hiyo? Yeah. Ni kwa hesabu za mbinguni tutaonana huko. Haleluya. Semani haleluya.
Mngesaidiana hapo.
Mama unakimbiza hela.
Saidianeni haraka, muda, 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 muda.
Jamani, saidiana kwa hesabu hela, saidiana kwa hesabu hela.
Saidianeni. Saidianeni. Mashemasi, saidianeni.
Haleluya. Haleluya. Baba umepata shilingi ngapi? Baba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya.
Leta mkono wako. Leta mkono wako.
Jamani haleluya.
Inabidi urefuke sasa.
Jamani haleluya.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ametoa gauni lake zuri la mtoko. Mfanye kutoka na yeye katika kila kitu anachokitaka kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo. Sikiliza, huwezi ukasema huko na kitu cha kutoa.
Huo ni uongo mchungaji.
Shilingi ngapi?
Nilishawahi kutoa.
110,000 na 7.
Nilishawahi kutoa.
Kwa hiyo umejumlisha na ile 50 ya mama.
Nilishawahi kutoa magauni yangu na nikabarikiwa.
Hizo na hiyo.
Huwezi ukasema huna cha kutoa. Moyo hautaki.
Acha hizo ahadi, achana nazo hizo. Hizo achana nazo. Nihesabia hiyo, tunahesabu kilichopo. Wewe huwezi kuwa unahesabu kwa pesa mfuko wa mwenzio. Walioleta ahadi mtaleta tu nani?
Zile za kwangu mchungaji zihesabu.
Nizihesabu zile za kwako.
Nakupa baada ya nikishuka tu hapa.
Sawa sawa. Nihesabie hiyo hela tuone sasa. Umesema 100,000? Jumla na ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata 167,600. Bwana Yesu asifiwe.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaombi wachungaji wangu. Mimi ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa mchungaji na Mungu akanipa mme mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimegeukia kwa baba zangu. Niseme hapo kuna makanisa tofauti tofauti, si ndio?
Jamani, sijasema kwamba eti wainjilisti ndo watoke kwa hapa tu hapa.
Mtumishi wa Bwana, samani.
Hey.
Mama mmoja analeta nguo yake hii hapa.
Wow, leta mama, leta mama tuiombee. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hii nguo. Natangaza baraka zako kwa ajili ya huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki yeye na uzao wake, milango ifunguke, lakini mfanye kuwa mlisi wa ufalme wa mbinguni, kizazi cha kwanza na hata cha nne, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki mama, Mungu akubariki.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mwanamke huyu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yangu, naomba mkae wachungaji, kila kanisa watoke wainjilisti.
Amen.
Si ndio baba?
Amen.
Kila kanisa wachungaji waliopo hapa, kila kanisa watoke wainjilisti. Lakini kama una wainjilisti, eti kuna mchungaji hapo kweli kabisa hana wainjilisti? Hebu nipungie mkono hapa watumishi wa Mungu.
Mama. Nguo zingine zinamiminika.
Nguo?
Ndio.
Hizo tutapeleka kwa wahitaji. Tuna wahitaji.
Ndio.
Sogea hapa.
Karibu hapa zibarikiwe.
Yesu, natangaza baraka zako kwa ajili ya hii nguo, itakwenda kwa wahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Mama huyu mbariki, mwongeze magharibi mashariki, fungulie milango kwa jina la Yesu Kristo. Lakini natangaza awe mlisi wa ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Amen.
Ngine hapa.
Uwe mlisi wa ufalme wa Mungu. Ninakutangazia kuanzia leo, roho za kukurudisha nyuma hazitasimama kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia uwe mlisi wa ufalme wa mbinguni, wewe na uzao wako, na milango yako ya uchumi ifunguke. Mungu akupe malango yako kuwa wazi daima kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Mimi naomba wachungaji wote, kila mchungaji atoe wainjilisti kanisani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini baba? Hatuwezi kusema eti Kisaki yote itakuwa kwa mchungaji Pius, hapana. Si ndio? Hatuwezi kusema hivyo. Wapo walioitwa kwa ajili ya mchungaji Pius, wapo walioitwa kwa mchungaji nani? Suleimani, wapo walioitwa kwa mchungaji Wapo walioitwa kwa mchungaji yule kule aliyenitafsiriaga mwaka jana Kisukuma.
Dani.
Wapo hivyo.
Mama, nguo nyingine tena.
Ndio. Wengine wanalala jamani, hawana nguo. Ndio. Wewe unazo mbili. Bwana Yesu, ninatangaza baraka zako kwa ajili ya mama huyu. Kumbuka uzao wake kwa jina la Yesu Kristo. Naam, ninaamuru nyumba yako itakuwa nyumba ya sala na watoto wako wote watamjua Mungu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu wote mliopo hapa, makuhani wangu, niko chini ya miguu yenu, mtakaa mpange ratiba, au kama vipi mnaweza mkafanya hivyo, hiyo pesa mkaigawa, kila mtu aondoke na kipande chake ambacho ataenda kuwapa wainjilisti wakahubiri injili. Mimi sitaki kujua, naomba hiyo sadaka niikabidhi mikononi mwenu na Mungu awabariki.
Amen.
Lakini kama nitapokea nyingine kwenye simu, nitakuwa mwaminifu, nitawapa.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba watu wote tusimame na tuombe. Naomba watu wote sasa msimame tuombe. Nataka kutangaza tu baraka. Sogea huku mbele. Naomba usogee, watu wote tusogee huku mbele. Jamani, mimi nilisema mapema, nyinyi mlikuwa mnaimba, mimi nahubiri, nyinyi mnaondoka. Watumishi wa Mungu. Wengine hamtaki kupita mbele tuombe pamoja kweli? Huko nyuma vipi? Kuna mahali niliendaga, unajua wakati Bwana ameniagiza kuanza kuzunguka vijijini, jambo la kwanza aliniambia nipite kwa watu wa nyumbani kwetu. Unajua nimezunguka sana kwa watu wa nyumbani kwetu, yani Wasukuma. Sasa mimi Kisukuma nakijua. Nikisimama kuhubiri, wanakwaya, waimbaji wanaimba Yesu anarudi, wananitukana, nasikia Kisukuma. Wanaongeaje? Kanyeri lenyeri laga kema kaka kaiwa milemo ya kutumama nimona gogo no kwa kutuma. Nikajiuliza maswali. Hivi huyu anajua hata anachokiimbaga jamani, au alizaliwa tu kwa baba yake akamkuta? Ha.
Nikarudi nyumbani nikaanza kumuuliza Mungu, nini hiki Mungu? Mbona sielewi? Mungu akanifunulia siri, ni watumwa wa dhambi na ni watumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa jina la Yesu. Leo natangaza kupokea neema kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu neema yako itatembea na mimi kuanzia sasa. Roho ya uasi iniachie, haitasimama milele. Natangaza mbingu na baraka kutoka kwa Bwana ni zangu, kwa maana ni ahadi ya Mungu kwangu kupitia damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, siku ya leo ninatangaza neema yako itembee na mimi kwa damu ya mwanakondoo. Siku ya leo ninajiunganisha na mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Ninasikia kuna mtu hata leo umeota. Unaotaga mara kwa mara unakimbizwa. Lakini ni roho ya mauti hiyo. Nakwambia unaotaga unakimbizwa, lakini hawajawahi kukupata kabisa. Naona uko kwenye target ya kifo. Nyosha mkono usogee hapa mbele. Kifo kinakufuata. Siku wakikupata wakakupiga, utashangaa una ugonjwa wa ajabu. Sogea mchungaji, waombee watumishi wa Mungu. Hapa ni kukemea roho ya mauti inayofuatilia nafsi yake huyo mtu. Yaani kama umesikia hii inakufuatilia, usichukulie poa. Naomba mwarudishe nyuma ambao kidogo hawana nani hiyo roho. Hapa tunataka kushughulika na roho ya mauti. Na maana kuna watu wengine wana magonjwa yasiyopona. Halafu hujui ulitoka wapi, kumbe kila siku unatandikwa. Unajua magonjwa mengi yanapandwa katika roho. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna mtu mmoja aliota ndoto watu wameingia nyumbani kwake wakampiga. Alipoamka moyo wake una hofu. Kesho yake akaanza kutapika sana. Kesho yake kumpeleka hospitali kaambiwa sukari imepanda. Lakini alianzia kufanyeje? Kuota ndoto. Ogopa ndoto. Nyosha mkono wako uombewe na wapakwa mafuta wa Bwana. Karibu.
Jehova Mfalme, Mungu mwenye enzi, kuna jambo linalotendeka bila kuwafunulia watumishi wako. Kwa neno lako la uzima, ninaita nguvu zako Bwana. Bwana, ukaachilie uweza wako na mamlaka zako kuwafungua watu hawa kutoka katika ufalme wa giza na kuwaleta katika pendo lako, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya mauti ninaisemesha.
Ninaachilia nguvu zako zikatembee sasa, weza na mamlaka zako zikatembee sasa katika jina la Yesu.
Mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We mama mwenye nguo ya pinki, we mama. We mama mwenye nguo ya pinki, hebu nitazame. Hebu shika kwenye ziwa lako la kushoto.
Ufalme wa giza toka kwa jina la Yesu.
Shika mkono wako kwenye ziwa lako. Huwa linakuuma. Linakuuma.
Naachilia silaha za kimungu zikapige kila uharibifu kwa jina la Yesu.
Huwa linakuuma hilo ziwa la kushoto.
Ndio.
Linaumaje?
Panachemka sana.
Haya, lishikilie.
Alafu
Naomba mtumishi wa Mungu weka kwenye mkono wake juu hapo, juu ya mkono wake, juu ya mkono wake kwenye kifua, kwa sababu hilo ziwa nimeona lina shida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe roho kansa bandia, achia hilo ziwa, achia hilo ziwa, achia hilo ziwa. Roho ya mauti, roho ya kichawi, mwachie mwanamke huyu. Ninamtangazia maisha marefu, hata kufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sogea we mama mwenye nguo ya nani, mwenye kilemba cha nani, hebu sogea hapa.
Huwa unaumwa na kifua? No, sijakwambia ushike ziwa, na kuuliza huwa unaumwa na kifua?
Amna, naumwa ziwa.
Haya, shika. Lakini tatizo sio ziwa, tatizo ni kifua.
Ziwa na kifua.
Tatizo ni kifua, sio ziwa. Shika kwenye kifua chako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Wewe roho ya kuzimu, roho ya kuzimu unayejitengeneza ndani yake kuleta uongo na kukemea, achia mapafu yake, achia mapafu yake, achia mapafu yake, achia mapafu, achia, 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 na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza, amen. Mungu akubariki. Mama mwenye nguo ya sogea. Wewe unasumbuliwa na kichwa? Magoti, kichwa? Leta maiki. Sikae mbali na maiki.
Na zenyewe zinanisumbua.
Na nini?
Na makoti.
Mimi naona tatizo ni kichwa. Hebu shika nyuma ya kichwa chako hivi. Shika nyuma ya hiki mishipa hii. Sijui unanielewa? Hapa mimi naona tatizo lilikoanzia. Sibahatishi. Sijui unanielewa? Shika hivyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawapisha uti wa mgongo kaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Uti wa mgongo kaa sawa sawa, kaa sawa sawa, kaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Pokea uzima na hayo magoti hayatakuuma milele kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. We mama mwenye nguo ya kijani kijani huyo, hebu nitazame. Nitazame. Usinionee aibu dada. Unanisikia? Unasumbuliwa na nini?
Kuchokachoka mwili.
Ongea tu hata Kisukuma mpenzi.
Nakonogaga tumili.
Okonogaga? Meredo. Ehe. Onkembere kutasadaga.
Kukasadaga.
Bulo nena lebo na nkembere kule sada.
Kukasadaga.
Kosadaga. Yaani unauma. Aya, shika kwenye kiuno chako, mkono wako mwenyewe mchungaji anaweka. Sasa usishike hivyo, weka hivi. Alafu mchungaji ashike juu ya mkono, kwa sababu haturuhusiwi kushika wanaume ashike kiuno cha mtu. Ashike juu ya mkono wako. Shika tu, usiogope mchungaji. Shika nyuma ya mkono wako. Mkono wako una upako wa kuleta uzima. Nifuatishe maneno. Sema Yesu, nisamehe.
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 Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Roho ya kichawi.
Roho ya kichawi. Niachie.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uchawi mweusi.
Uchawi mweusi.
Achia kiuno changu.
Achia kiuno changu.
Uchawi mweusi.
Uchawi mweusi.
Achia kiuno changu.
Achia kiuno Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na ukamata usiku wa manane.
Na kukamata usiku wa manane.
Nilipopigwa fimbo ya kichawi.
Nilipopigwa
Leo najitenganisha.
Leo najitenganisha.
Haya, nyamaza. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru roho ya kuzimu, we mwanamke mchawi uliyeshikilia mwili wake, kwa jina la Yesu navunja hiyo nguvu. Leo ninatangaza uhuru wa mwanamke huyu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, pokea uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tu ukasogea. Haleluya. Unaweza ukasogea tu. Sogeeni tu, sogeeni tu wote sasa tuombe. Sogeeni. Sogeeni tuombe. Sogeeni tuombe. Lakini naona kuna dada mmoja una watoto wanne. Nisikilize kwa makini. Utapitwa na gari la mshahara. Una watoto hawa wanne, lakini mtoto wako wa kwanza ana shida, anaumwa mara kwa mara, mara kwa mara. Kama upo, nataka uje wewe, sio yule mtoto. Mtoto wako wa kike huwa anaumwa mara kwa mara. Haya, ukija kukumbuka usinifuate. Nyosha mkono wako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya makutano haya. Natangaza baraka zako na neema yako ifuatane na watumishi wa Mungu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, ninatangaza utukufu wako uwafunike. Natangaza ulinzi, naita neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza yote yamekuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitoe shukrani zangu. Nataka nishuke hapa tupate picha. Nitoe shukrani zangu kwa wachungaji wote ambao Tumekuwa pamoja mahali hapa. Niseme kwamba watumishi wa Mungu, Mungu awabariki kwa upendo wenu, kwa kuthamini wito huu. Mungu awabariki sana. Nimshukuru baba mchungaji ambaye ndiye mwenyeji wetu Pius. Mungu akubariki mtumishi kwa upendo wako, unyenyekevu ulionao. Ninaamini ya kwamba uliitwa maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru wa mama wachungaji wote, lakini niwashukuru waumini wote na uongozi wa makanisa wote na wahubiri wenzangu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana, tumehubiri pamoja. Mimi huwa najifundisha wakati mwingine ukiimbwa wimbo mzuri ukanigusa neno, namshukuru Mungu kwa sababu inawezekana kupitia kuimba kwako mimi kuna kitu nikaguswa na nikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza sana Bwana Yesu. Lakini niseme sasa kwamba kuanzia Jumatano tutakuwa pale Kisaki kwa mtumishi wa Mungu Pastor Daniel. Okay, tutakuwa pale kuanzia Jumatano. Niombe tu kwamba ushirikiano huu ambao nimeuona hapa uendelee kuwepo. Nitafurahi sana kama nitawaendelea kuwaona watumishi wa Mungu, wachungaji wote mkiwa pamoja na mtumishi Daniel, mkimuunga mkono na kumshika mkono katika mkutano huo. Na waimbaji wote nitafurahi nikiendelea kuwaona mkicheza mkicheza. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe. Lakini nitoe tangazo kwamba kesho pia nitakuwa na muda wa kuona watu. Niombe kwamba kuanzia saa 3 kamili nitakuwepo hapa. Lakini nitoe tu angalizo, kwa sababu sitakuwa na muda mrefu mchungaji, nitahudumia watu mwisho 10. Kwa hiyo uwahi wewe unayetaka kuonana na mimi, uwahi kabla ya saa 3. Maana yake nikifika hapa nikute watu, tuendelee na hiyo huduma. Nitaanza saa 3 mpaka saa 6 kamili. Mungu awabariki sana wapendwa. Niseme mimi ninawapenda sana sana. Mungu awabariki. Sasa nashuka kuja kupiga picha, si ndio? Naomba nipige picha na